Ajali nikafika nyumbani na mimi nilikuwa sina kazi. Ikabidi sasa nitoke hiyo Illinois niende Kansas City, Missouri. Nilikuwa naongea na rafiki yangu anaitwa Mandaro. Nimeenda huko nikafikia kwa marafiki zangu, nimesahau majina, tulikuwa tunajuana tangu Afrika. Lakini nikifika hapo nasikia vibaya, nakuwa naota ndoto za kimaajabu ajabu vile vile. Nimetafuta kazi sikupata. Sasa kuna sehemu tulikuwa tunaenda, hiyo sehemu tumeenda kwa huyo mbaba alikuwa na binti wake. Sasa mimi ni mtu nimezoea kupatia compliment. Nikamwambia mzee, huyu binti wako akikua atakuwa mzuri. Na nilikuwa na Mandaro na baba yake na nini. Nikajifikia kumbe nimetoa compliment. Kumbe sikujua mwisho wa siku itanikost. Nikatoka huko tena Kansas City nikarudi kule. Nikajaza kazi sipati nini. Nikabahatika kupata kazi sehemu moja kunyongoa vyuma. Nikafanya hiyo kazi ya kunyongoa vyuma. Nilivyoifanya nikakutana na mama mmoja. Huyo mama tukaanza kufanyana mambo yetu. Alikuwa ni mkubwa kweli. Sasa kitu imeshtuka, mtoto wake naye anataka mimi niwe nagonga mama na mtoto. Sema hiyo ni aibu. Unaona? Nikawa nafanya hivyo lakini najificha usiku, sitaki mchana wanione. Hapana, kwa sababu alikuwa ni mkubwa. Lakini nikawa nateseka vile vile. Unaona? Na hapo kabla hayo wamama nakumbuka walifukuzwa ile sehemu kutokana na mimi, ikabidi mimi nitafute nyumba. Tukaanza kuishi kwa nyumba. Sasa pale hayo yote yamefanyika, tumeshapata sehemu ya kuishi. Sasa hiyo nyumba tukilala, naota vitu kama ajabu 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 ajabu. Unaona?
Matatizo ya dunia, shida za dunia bila wewe, dhiki za dunia,
Nilifanya hiyo kazi Excel, hiyo kazi ya kunyonga vyuma, tukapenda mwanamke nikawa tunafanyana nini na nini. Sasa siku nyingine nakumbuka mzee akanunua gari. Hiyo gari mimi tukaweka tairi nini na nini. Sasa ikawa ni gari nimeibadilisha nikasema ni ghetto. Gari ya ghetto kwa sababu wanawake nilikuwa naingiza kwenye gari naita motel. Yaani wanawake nilikuwa nafanyia kwa gari hiyo. Kuna mdada mmoja alikuwa nilikuwa napita akasema ule mchumba wangu, tukaanza kufanyana naye. Aliye anaishi Illinois anaitwa TJ. Huyo mwanamke kwa tunafanyana fanyana, lakini naona mazingira ni mabaya. Unajua ukifanyana mtu kama kwao ni wachawi utahisi. Alikuwa anakuja nyumbani nini na nini, lakini kaona vitandani kaona vitu vya kimaajabu. Mara nakuja nasema naona kitandani kwako kuna mwanaume, sijui kuna wanaume, sijui nini. Mnisikize vizuri. Huyo mwanamke akabeba mimba. Na hiyo kazi nilikuwa nafanya kule nimeacha, nikafanya kazi nyingine wanaita moskatini ya kutengeneza viti kama hivi. Tukawa tunafanyana. Kuna jamaa mmoja anaitwa, nilikuwa nimemchukua kama rafiki yangu, anaitwa Ndimubasi Emmanuel. Kwa mimi ndio nilikuwa namuunganisha sana na mademu. Namtafuta mademu. Siku moja sasa nikitaka kufanya demu nampeleka nyumbani kwake ili mama nisiwasumbue nyumbani kwake. Kwa sababu nilikuwa naishi pamoja na wazazi wangu. Siku moja sasa niko chini kule na wanafanyana na rafiki yangu, nikapanda juu. Nikasema nimeshamaliza kazi. Jamaa akasema hapana, mimi siwezi kufanya yako hivi, sio mimi na mke. Nikasema ungekuwa najua mimi ninavyoona na jinsi naona, unge bisha hivyo. Unaona? Ikawa hivyo siku moja sasa mimi nikamtega, nikasema bwana wewe, nikamwambia huyo demu. Kwa sasa wamejifanya ni wajanja. Nikasema demu, unajua nini nikwambie? Kwa vile mimi nakupenda, Na nimeona rafiki yako. Mimi leo wewe utafanyana na rafiki yangu, mimi nifanye rafiki yako. Akasema ndio, sio mara ya kwanza kufanyana na rafiki yako. Nikasema mimi nimegonga rafiki yake, yeye huna rafiki yangu. Nikamwambia bwana, sasa wewe huo ni mke wako, demu wako, mimi tumeachana. Na kipindi hicho alikuwa anasema na mimba nini na nini. Siku hiyo mimba nikasikia imetoka nini, miscarriage. Sikuona picha au mtoto ametoka, hapana. Sasa huyo demu anaendelea kuja sasa, maana kuja nyumbani kwangu nini na nini na nini. Siku moja akaja nyumbani bila mimi, bila taarifa. Nilikuwa nimelala, kumbe yeye amepita kwenye dirisha akaja kulala na mimi. Sasa hiyo nikaamka nikasema umepitia wapi? Eti nimepita kwenye dirisha, kufunga dirisha. Akasema kumbe unaweza kuniua. Unaona? Ikabidi sasa nifanyeje? Niko napanda juu, akanishika shati. Nikampiga, akaanguka, akapiga polisi sasa. Polisi imekuja hivi. Nilipokuja nikamwambia simu imekuwa, nikasema nataka trespass kwake. Kwa mwanamke sitaki aje. Kwa sababu mimi nimeachana naye. Siku nyingine akaja akanibia vitu, nguo nini na nini, eti paka mimi niende kuongea naye. Nikapiga polisi tena, polisi ndio tukamweka jela. Mimi sikumchaji, nimesema msamehe tu. Sasa ikawa beef hiyo, akiniona babake, sasa babake wa kambo ananiambia atanipiga kwa sababu nimezaliwa hapa Marekani, anatembea na bunduki. Nikasema wewe umezaliwa Marekani, mimi nimetoka Afrika, siogopi kuuawa. Siku moja tukarushana mangumi bwana. Nakumbuka nilipiga ngumi sijui sehemu gani ikapasuka, na yeye nikampiga ngumi nikatoa jino. Kuanzia hiyo siku tukawa marafiki. Unaona? Ilivyokuwa hivyo ndio tukawa tunapishana pishana, tunapishana pishana. Sasa wanawake wengi pale nilikuwa nafundisha magari kuendesha, mara wanasema mimi nimelala nao, mara nini, yani vitu vingi hiyo. Usiku kucha nikilala nateswa, mara nakimbizwa, mara nini na kadhalika. Sasa 2012 mzee wangu na mama ndo wameachana. Kabla hawajaachana sasa, sikujua kama dada yangu Rehema alikuwa anatoka na huo mchungaji Noya, wakafanya siri. Yeye mama alikuwa anasema Noya ndo anampeleka hospitali akigonjwa, anatafasiri kwa Kiswahili translator. Na mimi kwa kuona kwangu yeye ndo anafanyana. Mama anataka kumuunganisha yeye na Noya ili Noya apate vitambulisho kupitia Rehema. Wakafanya siri. Sasa siku moja niko napekua makaratasi chumbani, nikaona makaratasi ya hospitali. Kumbe mama na Noya na Rehema wameenda kutoa mimba ya Rehema. Mimi nikakusha nilimuuliza mama kabisa. Na yeye mama ndo anamwamini hiyo kanisa ya Calvary, yeye ndo anaonyeshwa ni mtu wa Mungu. Kwa sababu yeye anatoa kikumi hela nyingi, sadaka hela nyingi. Na mimi nilikuwa natumia kazi ya usiku. Nitoka kazini nikiweka maji ya kusonga ugali, nikiwasha moto, nikishuka chini nikirudi wamezima. Na nilikuwa nasikia masauti ya watu wengi wanalia, watoto wanapigwa na kadhalika. Kuna ndugu yangu alikuwa ametoka sehemu gani sijui, alikuwa amesafiri kuja kutuona. Alishuka, nilikuwa siko nyumbani, alishuka chumbani mwangu akasema ameona mwanaume amekaa pale. Yaani mizimu. Mnisikize kwa makini hapo. Wanawake wameshaniambia wanaona mwanaume na huyu jamaa ameona akakimbia. Unaona? Hivyo fika hivyo sasa. Na mama anafanya mchunga nani mtu wa kanisa. Siku moja sasa nikamwona mama amegeuka kama mnyama usiku. Hey, wa kutisha. Mimi nikamwambia mzee wangu, mzee, Mama ni mchawi.
Maana nikilala nanilinda.
Mzee wangu ananiambia hapana, mkubwa wake ndio mchawi.
Tena Hata nikitembea utaniona we. Nikilala unanilinda.
Mkubwa wake ndio.